PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Karibu nikupitishe kwenye vichwa vya habari vilivyojili siku hii ya leo ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mauaji yatikisa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 10. Mwinyi awafunda mabalozi sera diplomasia na uchumi wa bluu, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Presha kihoro vya panda vigogo kusudio rais kufanya mabadiliko ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanayanga kujiandikisha kisasa, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. LATRA yaingilia kero usafiri mikoa kaskazini kwenda Dar, ukurasa wa 4. Miaka 5 jela kuua shemeji bila kukusudia, ukurasa wa 5. Watu 32 wafariki matukio ya moto, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. TANESCO yarudisha gharama za awali kuunganisha umeme ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia akonga nyoyo, Dr. Mwinyi ataka mabalozi kuipa kipaumbele diplomasia ya uchumi, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Uhamisho soko Kisutu kizungumkuti, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Radi ya ua watano, ukurasa wa 18, habari kwa undani zaidi. TANESCO yatangaza bei mpya kuunganisha umeme. Boti ya zama 10 wafariki wakienda msibani, ukurasa wa 19, habari utaipata kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika mikoa 17 yapokea vifaa kujikinga na uviko 19, imo mikoa mitano ya Zanzibar na mikoa 12 ya bara. Ni vya kwenda kuwasaidia wahudumu wa afya walio mstari wa mbele. Zimo katoni 6,000 za barakoa, maski na vitakasa mikono lita 6,000 vyenye gharama ya milioni 57, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Vijiji 44 Tabora kupata maji, watu 32 wafariki kwenye matukio ajali moto, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Watu 32 wafariki kwenye matukio ajali moto, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti la Jamvi la Habari, nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi, kamishna dawa za kulevya afunguka, anika mafanikio lukuki aliyopata mwaka jana, waongeze kliniki 4 za utoaji dawa za waraibu Dar es Salaam na kufikia 15, asema atakayejihusisha na dawa za kulevya ametangaza vita, hata baki salama, mamlaka imejipanga usiku na mchana. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Mikoa 17 yapewa vifaa vya kujikinga na uviko 19. Waziri Dr. Jafo akoshwa ujenzi wa miradi ya maji Zanzibar. Mwandosi amuunga mkono Rais Samia. Polisi yataja chanzo kuzama boti iliyoua watu 10. Ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Majaliwa amjulia hali Mufti Zuberi hospitali Muhimbili, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti la Uhuru ukweli daima, nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika gharama za kuunganisha umeme majumbani za paa, ukurasa wa 2. Siku za Spika Ndugai za hesabika, ukurasa wa 4. Askofu ataka viongozi wachunge matamshi yao, ukurasa wa 4.
Mume adai kuwa mke kisha kujiua, ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nijikamata gazeti la Mwananchi limeandika NDUGAI njia panda, ajali ya boti ilivyoua watu 10 Pemba, ukurasa wa 3. Tam chungu kazi ya kufukua makaburi, limeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Wakinga kabila linalojivunia mafanikio kwa bidii, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6. Gazeti hili la Mwananchi ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare ili uweze kupata kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.